Viongozi wetu Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu kuhusikana na usafi wa mazingira. Tumeshawishika binafsi sisi na wanafunzi, tumekuja kwa pamoja. Nimeona ni fahari na mie nikawepo katika azma hii ya kusafisha bahari yetu. Bahari yetu inatupa faida nyingi, tunapata samaki na kila kitu. Kwa hiyo tumeshawishika kutokana na hamasa hii. Tunawashauri na watu na wao, vijana, wakubwa, watoto waje kusaidia kusafisha bahari, kwa sababu kusafisha bahari inatufaa faida nyingi sana, tutazitaja mbeleni kwa na kusafisha bahari ni mazingira, kwa sababu kuna maradhi ya milipuko na maradhi mengine tofauti. Kwa hiyo tujitahidini jamani kutunza bahari yetu, kusafisha si bahari tu, hata mazingira, mitaa na sehemu nyingine tofauti. Hii ni moja kushawishika, tutawashawishi na vijana wengine, tutakuwa na funzo maalum kuwafunza jinsi ya kusafisha miji yao na nchi yetu kwa jumla. Asante.
Ramadhan Maulid Ramadhan ni mkurugenzi wa taasisi ya Wake Up Zanzibar. Hapa leo tupo katika bichi ya Ngazimia, tumekuja kusafisha mazingira. Wito wangu kwa jamii iliyotuzunguka kwamba bahari ni afya, kwa sababu sisi tunaishi kwa kutegemea bahari pia. Kwa hiyo katika bahari kuna viumbe hai, kwa hiyo jamii inatakiwa pia itambue umuhimu wa bahari. Na bahari tunakuwa tunazisafisha sisi kwa kuondosha zile plastiki, vitu vya plastiki vyote, takataka. Kwa hiyo tunawasihi watu pia wawe na mwamko wa kusafisha bahari. Isiwe kwamba lazima ije taasisi ya Wake Up Zanzibar au Zano Foundation au taasisi fulani. Hapana, iwe mtu yoyote na yeye anaweza kaamua akaja baharini akasafisha, mambo yakaenda vizuri.